Hii ni Habari Clouds, mimi ni Godfrey Kusolwa. Ijumaa hii ya leo, karibu ambatana nasi.
Dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli leo Februari 28 mwaka 2020 amekagua maendeleo ya ujenzi wa msikiti mkubwa wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA unaojengwa Kinondoni jijini Dar es Salaam. Taarifa kutoka Ikulu inasomwa na Sofia Kesi.
Msikiti huo unajengwa kwa ufadhili wa Mfalme Mohammed wa Sita wa Morocco baada ya kuombwa na Rais Magufuli alipofanya ziara rasmi hapa nchini Oktoba 2016. Akiongozwa na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, Mheshimiwa Rais Magufuli amejionea kazi za ukamilishaji wa jengo jipya la msikiti na jengo la ofisi ya taasisi ya Mfalme Mohammed wa Sita wa Morocco zikiendelea kukamilishwa, na ameelezea kufurahishwa kwake na ubora na uzuri wa msikiti huo.
Furahi sana sana sana, na hili nataka kueleza, nimefurahi kweli, kwa sababu wakati mfalme wa Morocco amekuja Tanzania ningeweza kumuomba chochote, lakini namshukuru Mungu wangu kwa siku hiyo aliyenijalia, nikaguswa sana moyoni kwamba kwa nini Tanzania tusiwe na msikiti mzuri wa mfano katika Afrika Mashariki. Na mimi niliamini kwamba kitu kizuri ni lazima kiwe kile kitu cha kumwabudu Mungu.
Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali amemshukuru Rais Magufuli kwa kuwajali Waislamu na kuombea msaada wa kujengewa msikiti huo ambao ujenzi wake umefikia asilimia 97. Akiwa na viongozi wenzake wa BAKWATA, Sheikh Mkuu Abubakar Zubeir bin Ali ameongoza dua ya kumwombea Rais Magufuli na kuliombea taifa ili Mwenyezi Mungu aiepushe Tanzania dhidi ya maradhi ya homa ya virusi vya korona, kudumisha amani na utulivu na kuombea uchaguzi mkuu utakaofanyika baadaye mwaka huu ufanyike vizuri na kwa amani.
Sisi tumepata faraja kubwa sana, labda tuiseme kabisa hapa kama baraza kutusemgelea leo tena ghafla, lakini ukaona ututembelee, wanasema wanavyosema Waswahili wa mitaani wametu surprise. Kwa hiyo lakini tumefurahi sana, na leo hata Ijumaa yetu tutaiswali vizuri. Kila jambo unalofanya liwe na ile dira ambayo unaikusudia ulioipanga mwenyewe, basi watu waielewe na ainyoshe, Mwenyezi Mungu aisimamie iweze kufika mahala ambapo ndio makusudio yako.
Ninyi mumeamua kumtanguliza Mungu katika kutuokoa. Hicho kitu kimenigusa sana.
Asante sana. Asante sana.
Hamkuhangaika na mengine, mmemtanguliza Mungu kwamba Mungu tusaidie. Na mimi nina imani kubwa mlichokianza hakitapotea bure.
Amin, amin.
Hakitapotea bure, na Mungu wetu atatusikiliza na atawasikiliza.
Amin.
Ili kusudi balaa hili la ugonjwa wa korona tuliepuke.
Haya, surprise hiyo ya JPM kuhusiana na maendeleo ya ujenzi wa msikiti mkubwa kabisa wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa maarufu kama SUMA JKT lenyewe limefanikiwa kuipunguzia serikali gharama kubwa za manunuzi ya bidhaa mbalimbali kufuatia kazi kubwa inayofanywa na shirika hilo ya kutengeneza utengenezaji wa bidhaa hizo. Azizi Kindamba amefuatilia swala hilo, taarifa yake inasomwa na Sia Matona.
Shirika hilo lililoanzishwa kwa mujibu wa sheria ya mashirika ya umma ya mwaka 1974 RE 2002 baada ya amri ya rais ya mwaka 1982. Tangu kuanzishwa kwake, shirika hilo limeweza kuratibu miradi mbalimbali pamoja na kuzalisha bidhaa ambazo pengine zilipaswa kununuliwa kwa fedha za ndani, hivyo kuisaidia serikali katika kupunguza matumizi ya kuendesha shughuli za jeshi hilo. Brigadier General Charles Mbuge ni afisa mtendaji mkuu wa SUMA JKT, anafafanua zaidi umuhimu wa shirika hilo.
Jitihada zinazofanywa na shirika letu kwa kutumia vyanzo vyake vya ndani na kuweza kuanzisha baadhi ya miradi kwa 100% ni juhudi ambazo zinaonyesha kwamba shirika letu linakuwa na lina watendaji ambao ni mahiri Katika kupambana na changamoto na hatimaye kuzitatua na kupiga maendeleo.
Akizungumza kwenye hafla ya kupokea magari 4 na pikipiki 5 zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 460 kutoka Suma Guard, Brigadia Jenerali Mbuge anatoa wito kwa taasisi na mashirika binafsi kuunga mkono jitihada za shirika hilo hususani katika masuala ya ulinzi.
Taasisi zote za serikali, watu binafsi waweze kupata walinzi kutoka Suma JKT. Suma JKT ina manufaa makubwa sana. Kwanza, inapunguzia serikali ajira ambazo vijana wengi wanasubiri wapewe ajira na serikali.
Awali akizungumza kwenye hafla hiyo, mwenyekiti wa bodi ya Suma JKT Meja Jenerali mstaafu Farah Mohamedi kazungumzia umuhimu wa shirika la Suma JKT kuwa na mitambo yake katika uzalishaji wa bidhaa mbalimbali.
Nyenzo zake zenyewe kwa kujitegemea badala ya kutegemea kuendelea kukodi mitambo na magari ambayo inatugharimu gharama kubwa sana. Kwa kuwa na mitambo yetu wenyewe na magari yetu wenyewe itasaidia sana katika kulipunguzia shirika gharama za uendeshaji pamoja na kupata faida.
Serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI imewasisitiza wakurugenzi wa halmashauri nchini kuhakikisha wanatekeleza maagizo kwa kutenga 10% ya mapato ya ndani kwa ajili ya makundi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu ili kuwawezesha kujikwamua basi kiuchumi katika shughuli zao mbalimbali za kimaendeleo. Taarifa ya Rajabu Chwaya inasomwa na Hussein Mihayo.
Hayo yamesemwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Suleiman Jafo katika uzinduzi wa tamasha la mamalishe wilayani Kisarawe mkoa wa Pwani, wakiwa ni mojawapo ya wanufaika wa mapato ya ndani katika halmashauri hiyo lililokuwa na kauli mbiu isemayo mamalishe kwa afya bora endelevu.
Ya shilingi bilioni 93.3 zielekezwa katika makundi hayo. Wengine walianzisha viwanda vidogo, viwanda vya ushonaji, usindikaji wa vyakula, viwanda vya kusindika mazao mbalimbali, na wengine walijielekeza katika jambo ambalo tunalizungumza hapa, swala zima la mama lishe.
Jokate Mwegelo ni mkuu wa wilaya Kisarawe, ambapo katika tamasha hilo ameelezea namna wanawake hao wanavyojituma kwa kuhakikisha wanajikwamua kiuchumi, lakini pia wanapiga vita utapiamlo katika familia zao kwa kutengeneza lishe bora.
Tumekuja na kauli mbiu inayosema mama lishe ni msingi wa lishe bora na uchumi endelevu. Na hii ni kuwapa thamani kundi hili na kuonesha kwamba wana umuhimu mkubwa katika swala zima la lishe katika jamii yetu.
Nao baadhi ya mamalishe walioshiriki katika tamasha hilo, pamoja na kutoa shukrani zao kwa wilaya ya Kisarawe, pia wameshukuru kwa kupata fursa za mikopo kutoka wilaya hiyo.
Kweli kwa mkopo tumepata toka mwaka jana, tuko ndani ya mkopo, tuko kwenye marejesho, tuko vizuri sana. Tunashukuru.
Mama wengine waliokuwa hapa na waliopo majumbani wakisikia kitu kama hiki au pia wakiwa hawana shughuli zozote za kufanya, basi na wao wajiingize katika shughuli hizi za mamalishe ili kujipatia mahitaji yao.
Saluni nyingi za kiume hufungwa mapema, lakini hapa Mabibo kwenye makutano pale, uwepo wa wateja wengi umefanya saluni mojawapo ambao utaitazama baadaye kufanya kazi hadi nyakati za usiku mnene. Je, unajua yapi wanapitia katika nyakati hizo za usiku mnene? Huyu hapa mzee wa usiku kama mchana.
Yes, hii leo niko Mabibo Makutano hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kikubwa kilichonileta huku ni kuangazia moja ya saluni ya kiume ambayo huku huwa wao wanakwenda mpaka usiku wa manane kuhakikisha kwamba wanatoa huduma ya kunyoa nywele. Tunajua kila mtu ana staili yake ya kunyoa, wakina dada, wanaume bwana. Lakini saluni hii hapa huwa watu hawalali. Yes, tayari niko katika saluni hii ya kiume ambayo huduma zake zinatolewa mpaka nyakati za usiku. Na kushoto kwangu kama unavyoona Swaiba yuko tayari anaendelea na huduma zake hapa. Bwana mkubwa anawekwa sawa hapa, anapendezeshwa na nini? Bwana mkubwa, mambo vipi?
Safi, hali vipi?
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Mr. nani?
Mwalami.
Mwalami nani?
Mwalami Mohamed Maonga.
Yeah. Bwana, katika ofisi yako hii tunaambiwa huduma huwa zinatolewa mpaka nyakati za usiku. Bwana, pengine nini ambacho huwa kinakulazimu wewe kwenda mpaka muda huo?
Kutokana na msongamano wa watu. Yeah. Kidogo kidogo mzunguko wateja kidogo wanakopo wengi kwa muda huo. Yeah.
Okay. Na huduma hii ya kuanza kunyoa mpaka nyakati za usiku mkubwa umeanza lini?
Miaka mingi.
Wateja huku washazoea hilo.
Yeah, wamezoea kwa hiyo.
Imezoeleka nyakati za usiku huwa kunakuwa na changamoto nyingi sana. Pengine kwako wewe ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo nyakati za usiku hapa?
Polisi, polisi shai kukamatwa. Lakini kwamba siku hiyo tulikuwa tunaangalia fiesta mpaka saa 10, umeelewa, wakanikamata polisi.
Bwana, ngoja tuelekee kwa mteja naye tumsikie. Kitendo cha saluni hii kutoa huduma zake mpaka nyakati za usiku, pengine kwao huwa inawasaidia vipi? Bwana, tunajua watu wanakuwa kwenye mizunguko, wakati wengine shughuli zinaisha usiku mnene. Bwana mkubwa, habari za leo bwana?
Salama tu bana, vipi hali?
Mr. nani hapa?
Bana, hapa naitwa Mr. Ahmed Zuberi au ukipenda jina maarufu naitwa Kuzacha.
Kuzacha, naona kwa kupendezeshwa saizi hapa.
Mwanangu nipo kwenye kurudishwa ujana yani. Maana si unajua tena ukiachwa na madevu devu kidogo unakuwa kama mzee. Au vipi? Na town si unajua jinsi inavyoyumba.
Sawa, sasa bwana mkubwa huyu anatoa huduma mpaka nyakati za usiku. Pengine hii nyinyi kama wateja inawasaidiaje hii?
Kiwastani ni kwamba sisi inatusaidia kutokana kwamba kwa muda wa usiku tunapotoka shughulini kwetu yani. Wengine unakuta ni madereva wa daladala, malori, taxi. Kwa huwezi ukawa wewe huko usimamishe kazi kwa ajili ya kuja kupata huduma ya kunyoa kwa mida ya mchana.
Bwana, ili mkono uende kinywani shughuli huwa haiwi nyepesi, shughuli huwa inakuwa pevu. Bwana Mwalami analazimika kwenda mpaka nyakati za usiku kukumbana na polisi. Hii yote ni kuhakikisha kwamba mkono unaenda kinywani, kuhakikisha kwamba pengine anakipata mpaka kile ambacho kinapatikana nyakati za usiku. Yes, kumbuka kabisa huu ni usiku kama mchana. Kutoka hapa Mabibo Makutano, mimi naitwa Ntibashima Edward na hii ni Clouds TV Habari.
Bam, bam. Usiku kama mchana, na sasa kazi ni saa 24. Kama kwa dada yake rafiki yako ama swahiba, mwewe huruka mbali na jicho lake kutazama chini kuona anachokiona. Leo jicho lake limeona nini? Mwewe huyu hapa.
Ui, jamani jamani jamani, hapa ni patashika nguo kuchanika, na hili hutokea kila mvua zinaponyesha, hata kwa dakika 5 tu, kutokana na eneo hili kukabiliwa na udongo mfinyanzi ambao sio rafiki kwa magari. Jamii ya huku hali hii ni kama imezoeleka kwao hivi, yaani magari kukwama na wao kuyavuta ili waendelee na safari, kwao imeshakuwa mazoea, na wakati mwingine hubaki hapa hadi pale jua linapowaka. Masikini ya Mungu, kwa kuambiwa unaweza kusema ni jambo la kawaida tu, lakini watafanyaje sasa masikini ya Mungu, na wanataka kuvuka hapa waende kwenye shughuli zao. Hebu ona mbilinge mbilinge hii, umeona eh? Kama unahesabu unaweza ukaanza kwa kuhesabu 1, 2, 3, vuta, na basi hilo linasogea. Kama kwa Kilimo Kwanza hali ndiyo hii. Hivi kwa magari yale ya wenzangu na mie yataweza wapi kuvuka katika tope hili kama la Tora Bora? Ona magari haya yalivyokwama. Jamani, hapo ukikaa msaada pekee ni tingatinga hili ambalo nalo huja kwa wakati. Ah, jamani, kutoka eneo la kipande hiki korofi cha barabara hii ya Isionje Makete, mwewe ameonyesha, halafu huyo anaruka zake mwewe.
Haya, 1 2 3. Mwewe huyo. Tutakaporejea tutakuwa na haya.
Taifa kwa habari za wakati huo huo.